Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama unakumbuka mchezo uliowakutanisha Ruvu Shooting dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulimalizika kwa timu zote kutokufungana, yani draw tasa, mchezo ambao ulichezeka katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, mchezo namba 168. Nadhani tunakumbuka kwamba matukio mbalimbali yalitokea katika mchezo huo. Sasa TFF, yani niseme shirikisho la soka Tanzania, limetoa maamuzi kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yamehusika katika michezo mbalimbali, ukiwepo mchezo kati ya Kagera Sugar na Azam, Yanga na Ruvu Shooting. Tukiangalia katika mchezo kati ya Ruvu Shooting na Yanga, timu ya Ruvu Shooting bao lao lilikataliwa, lakini pia tukiachana na kukataliwa kwa bao lao, kuna baadhi ya matukio ambayo yalitokea ambayo tulikutangazia kwamba moja kwa moja ni makosa fulani ya kibinadamu ambayo yanafanywa na waamuzi, japo yanagharimu baadhi ya timu. Yanga Sports Club mchezo ule walistahili kupoteza kwa sababu timu ya Ruvu Shooting walinyimwa bao la wazi kabisa. Sasa TFF wametoa maamuzi juu ya matukio yale ambayo yalitendeka katika mchezo huo, lakini pia na michezo mingineyo. Lakini pia mchezo mwingine ambao TFF wametolea maamuzi kuhusiana na matukio ya mchezo huo ni kati ya Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar, ambapo timu ya Simba ilipata ushindi wa magoli 2-0. Ulikuwa ni mchezo namba 183. Moja kwa moja nitaomba nikusomee taarifa ya TFF juu ya maamuzi ambayo ameyafanya katika michezo hiyo ambayo ilitokea, lakini pia na matukio yaliyotokea katika michezo husika. Taarifa kwa vyombo vya habari. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa Ligi Kuu, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, katika kikao chake cha Mei 16, 2022 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya Ligi Kuu na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya NBC, NBC Premier League, mechi namba 166 Kagera Sugar FC dhidi ya Azam FC, ambapo Kagera Sugar walipata ushindi wa bao 1-0. Klabu ya Kagera Sugar imepewa onyo kali na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukwamisha timu ngeni Azam FC kupata haki ya kikanuni ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi angalau mara moja kabla ya siku ya mechi. Jambo la kwanza, Azam FC walifika katika uwanja wa Kaitaba uliopo mkoani Kagera, lakini wenyeji hawakuhakikisha taa za uwanjani huo zinawashwa ili timu ngeni iweze kufanya mazoezi hayo kuelekea mchezo tajwa hapo juu uliochezwa Mei 5, 2022. Adhabu hii ni kwa kuzingatiwa kwa kanuni ya 17 ibara ya 5, ibara ya 45 na 60 ya Ligi Kuu kuhusu utaratibu wa mchezo. Mechi namba 168 Ruvu Shooting FC dhidi ya Yanga, mchezo uliomalizika kwa draw tasa ya bila kufungana. Mwamuzi wa kati Abdalla Mwenye Mkuu amepewa onyo kali kwa kosa la kushindwa kumudu mchezo tajwa hapo juu uliochezwa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma Mei 4, 2022. Katika matukio tofauti, mwamuzi huyo alishindwa kutoa adhabu stahiki kwa wachezaji waliofanya makosa kwenye mchezo huo. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kwa kanuni ya 41 ibara ya kwanza 1.1 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Lakini pia mechi namba 183 Simba Sports Club lakini pia na Kagera Sugar, ambapo Simba walipata ushindi wa magoli 2-0. Timu ya Kagera Sugar imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kutumia chumba maalum cha kuvalia kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa hapo juu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, hali iliyosababisha wachezaji wakaguliwe katika eneo lisilo rasmi. Adhabu hii ni kwa kuzingatiwa kwa kanuni ya 17 ibara ya 20 na 60 Ligi Kuu kuhusu utaratibu wa mchezo na adhabu nyingine za michezo iliyofuatia. Lakini nimeamua nikusomee adhabu zilizotolewa katika mchezo Simba dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia mchezo mwingine ni kati ya Ruvu Shooting na Yanga, lakini pia Kagera Sugar na Azam. Ukiangalia mchezo ambao uligharimu timu nyingine isipate matokeo ni mchezo kati ya Ruvu Shooting na Yanga. Timu ya Ruvu Shooting bao lao lilikataliwa, lakini mwamuzi Abdalla Mwenye Mkuu ameishia kupewa onyo, hajapewa adhabu yoyote, na wakati Ruvu Shooting wao walipoteza point 3. Jambo hili na maamuzi yake kutoka TFF unayazungumziaje? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande comment ya comment section. Asante.